Natamani sana kuzungumza nawe. Inua moyo wangu nizungumze nawe. Inua moyo wangu niseme nawe. Yesu, tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Baba, oh, natamani sana kuzungumza nawe. Yeah, kila siku niseme nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, nizungumze nawe, niongee nawe, nikusikie ukisema nami, niseme nawe, niongee nawe.
Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Ni mimi mwinjilisi wako Pudensiana. Nimepata tena leo kibali cha kusogea mbele zako kwa ajili ya kujifunza maneno matakatifu ya Mungu. Lakini kabla hatujajua leo tunakwenda kujifunza au kuongelea kuhusu nini, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha ili tuweze kupata maarifa. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa afya, ninakushukuru kwa uzima, ninakushukuru kwa kila kitu ambacho Mungu umenijalia na kulikirimia siku ya leo. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu. Najua mimi bila yeye mimi siwezi kitu, hata wasikilizaji wangu bila Roho Mtakatifu nao pia hawawezi kitu. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu akafundishe somo hili kupitia kinywa changu. Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho wa Bwana, karibu, jaa ndani yangu Roho Mtakatifu. Baba, ninakwenda kinyume na kila upinzani wa aina yoyote ambao utatokea wakati Roho Mtakatifu akifundisha neno hili au akifundisha somo hili. Ninamweka msikilizaji popote pale alipo, Muumba mbingu na dunia, atakaposikiliza somo hili akaliweke katika utendaji katika jina la Yesu ili liweze kumpatia matokeo mazuri. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Amina, amina, amina. Basi kichwa cha somo letu la leo kinasema maombi yenye hoja mbele za Mungu. Kwenda na maombi yenye hoja mbele za Mungu ili maombi yako yakapate kujibiwa. Katika kitabu cha Hosea neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbe hata kwa Mungu tunaweza tusijibiwe maombi yetu kwa sababu tunaomba bila kuwa na maarifa au kwa sababu tunaomba vibaya. Unaweza ukawa unaenda kwa Mungu una maneno mengi sana, lakini hayamshawishi Mungu ili akupatie au ajibu maombi yako. Unaenda kwa Mungu unamshawishi kwa kipi? Kwa nini unamshawishi Mungu ajibu maombi yako? Una hoja gani mbele za Mungu ambayo unaipeleka ikiambatana na maombi yako ya kumshawishi Mungu ili aweze kuyajibu maombi yako? Fikiria mfano una kesi mahakamani. Una kesi mahakamani, labda umeshtakiwa umeiba. Unaenda mahakamani na haki iko kabisa upande wako kabisa kabisa, na mbingu zinakushuhudia kwamba wewe hujaiba. Unafika pale mahakamani, hakimu anakuambia jitetee. Wewe badala ya kujitetea unaanza kulia. Unafikiri kwamba hakimu anaweza akaihukumu ile kesi kutokana na wewe kutia huzuni kwa yale machozi ambayo unayatoa, akakupa haki. Sasa ukishindwa kujitetea kwa hakimu, hata kama hukuiba, unaweza ukajikuta umeingia katika kifungo kwa sababu tu umeshindwa kujitetea. Na ndivyo hivyo mbele za Mungu. Unapoenda mbele za Mungu, machozi yana thamani sana mbele za Mungu. Yana thamani kubwa mno. Mungu anathamini sana machozi, lakini hathamini machozi yasiyokuwa na hoja. Unalia tu, unalia tu, unalia tu. Baba mimi naonelewa, baba mimi naonelewa, nimechoka na maisha, baba nataka kuwa tajiri. Halafu Ukilia lakini ukawa una hoja, Mungu atajibu maombi yako, lakini ukilia bila hoja ni sawasawa na kupiga kelele mbele za Mungu. Yaani nenda kwa Mungu ukiwa unamshawishi. Ushawishi gani unaenda nao kwa Mungu ili aweze kukujibu maombi yako? Na sio kila kitu unachoomba lazima Mungu akujibu. Mungu hajibu ombi, bali Mungu anajibu hoja. Kwa hiyo unaweza ukawa una maombi mengi sana unayapeleka mbele za Mungu, lakini katikati ya yale maombi yako lisijibiwe hata moja. Hata kama una maombi 100, Mungu asijibu ombi hata moja, kwa sababu hauna hoja zilizoambatana na yale maombi yako ili kumshawishi Mungu aweze kukujibu. Na unaweza ukawa una ombi moja tu, lakini likawa limebeba hoja nyingi, Mungu akakujibu kutokana na zile hoja zilizoambatana kwenye maombi lako moja. Na unaweza ukawa una maombi 100, Mungu asiajibu yote, kwa sababu yote 100 hayana hoja ya msingi inayompelekea Mungu aweze kujibu maombi yako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakwenda mbele za Mungu, basi tuangalie namna ya kumwendea Mungu tukiwa na hoja ambazo zinamshawishi Mungu aweze kutujibu maombi yetu. Tukiangalia hata katika tu mifano ya kidunia, kuna watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Unafikiri ushawishi wao ule unaambatana na nini? Yaani kuna vitu tu ambavyo yule mtu akivifanya vinamshawishi mtu kuendelea kumsikiliza, kuendelea kumfuatilia, kwa sababu anajua huyu mtu ana kitu. Ana kitu. Kwa hicho kitu alichonacho huyo mtu hadi kinakushawishi wewe unamfuatilia, wewe unamsikiliza. Ndio hizo hoja ambazo unatakiwa kwa Mungu, ndo zinatakiwa hoja za namna hiyo. Yaani kwa nini nini kinamsababisha Mungu akujibu maombi yako? Kuna kitu gani? Yaani kuna kitu gani? Kuna kitu gani unataka Mungu akufanye, yaani kimshawishi Mungu ajibu maombi yako? Unataka kuwa tajiri. Halafu ukiwa tajiri unataka niwe tajiri ili niwakomeshe watu. Mungu hawezi kukupa utajiri kwa ajili ya kuwakomesha watu. Lakini ukienda unamwambia Mungu, ninataka unipe utajiri kwa sababu kuna yatima nitawatunza, kuna wajane nitawatunza, kuna kanisa lako nitalihudumia, kuna hiki na hiki nitafanya. Kwa nini Mungu asikupe utajiri? Kwa nini Mungu asifungue milango ya baraka kwako? Lakini sasa unaomba, hamjui mnaomba kwa sababu mnaomba vibaya, ndio maana hamjibii maombi yenu. Tutakwenda kuangalia kwenye maandiko. Unaomba kitu, kwa nini unakiomba kile kitu? Kwa nini unataka Mungu akuponye? Unaumwa kweli kabisa kabisa, unaumwa, pengine hata huwezi kutembea, umepooza kabisa huko kitandani. Unamwambia Mungu, naomba niponye. Ukiniponya nitakutumikia. Ukiniponya nitatumia hiki na hiki kwa ajili ya utumishi wako kwangu, kwa utumishi. Ukiniponya hata kama mimi sitakuwa na nguvu ya kwenda kuhubiri na kutangaza neno lako, lakini mali yangu nitaitumia kupeleka injili. Sasa nikifa hakuna wa kuendeleza mali zangu. Hata wakiwepo wa kuendeleza hawana maono kama nilionayo mimi ya kusaidia utumishi wa Mungu kupeleka injili. Mungu nikipona nitafanya hiki na hiki kwa ajili ya ufalme wako. Hapo unamshawishi Mungu. Kwa nini akuponye? Kwa nini akuponye? Kwa hiyo ukiwa una strong point za kumshawishi Mungu kwa nini unataka upokee uponyaji, Mungu uwe na hakika kabisa atakuponya, kwa sababu unakwenda kwa Mungu ukiwa na mawazo mazuri. Unamwendea Mungu ukiwa na mawazo mazuri kabisa. Kwa nini unataka Mungu akubariki? Akubariki ili iweje? Mungu ukinibariki nitahakikisha kanisa lako linaendelea. Nitabariki pia watumishi wako, nitatoa sadaka, nitafanya hivi na hivi, nitafanya hiki na hiki, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nitasaidia yatima, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwani unafikiri Mungu anaposema yeye ni baba ya yatima, anafanyaje kuwa baba yatima? Anatumia sisi sisi wanadamu kwa ajili ya kuwasaidia wale yatima. Anatumia sisi sisi wanadamu kwa ajili ya kuwasaidia wale wajane. Kwa lazima Mungu atakubariki ukiwa una hoja za kwenda nazo mbele za Mungu. Lakini ukiwa hauna hoja utalia mpaka machozi yakauke na Mungu hawezi kukujibu maombi yako kwa sababu unaomba vibaya. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wa 21. Isaya 41:21. Neno la Mungu linasema, haya, Leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Toa hoja zenye nguvu. Kwa nini unataka Mungu akuponye? Kwa nini unataka Mungu akubariki? Kwa nini unataka kuoa? Kwa nini? Kwa nini hilo ombi lako unalolipelekaga siku zote kwa Mungu, kuna kitu gani ambacho utamshawishi Mungu ili aweze kujibu maombi yako? Kwa nini unataka mtoto? Kwa nini? Tutakwenda kumwangalia Hana. Kwa nini unataka mtoto? Kwa nini? Kwa nini? Yaani kabla haujaanza maombi, uwe una uhakika kabisa maandalizi ya maombi ni ya muhimu zaidi kuliko maombi yenyewe. Yaani kujiandaa kuingia kwenye maombi ni kwa muhimu zaidi kuliko maombi unayopeleka mbele za Mungu. Kwa sababu ukiwa na maandalizi ya kutosha kwenye maombi na ukajua kabisa leo nataka kuomba 1, 2, 3, 4, 5. Je, kuna hoja zozote zilizoambatana na haya maombi nayotaka kuyapeleka kwa Mungu? Unaanza kujiuliza wewe mwenyewe. Unaanza kujiuliza wewe mwenyewe, sawa, nataka kuingia kwenye maombi. Je, haya maombi yangu yameambatana na hoja zipi? Yameambatana na hoja zipi? Kwa hiyo unaandaa kabisa hoja za kumshawishi Mungu ili aweze kukujibu maombi unayoyapeleka mbele yake. Kwa hiyo maandalizi ya maombi ni muhimu kuliko kile unachokipeleka mbele za Mungu hakina hoja. Ni bora usiombe kama huna hoja ya kumshawishi Mungu kujibu maombi yako. Au ukachukua muda mwingi kuwa na maandalizi ya maombi yenye hoja, halafu ukatumia muda mchache kuomba na Mungu akajibu maombi yako. Unaweza ukakesha usiku mzima unaomba, kumbe unaomba vibaya. Ukakesha usiku mzima unaomba, kumbe unaomba vibaya, kwa sababu hauna hoja zinazokufanya umwendee Mungu na akakujibu maombi yako. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivi: hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Anasema hivi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuna maombi ambayo unamuomba Mungu ili akufanikishe ni kwa sababu ya tamaa yako tu, wala haufanyi ufanikisho kwa sababu ya Mungu. Umechoka kutembea kanisani unakoenda kuabudu ni mbali, ni mbali, unachoka, unachoka. Ndio maana siku nyingine unakuwa unashindwa kuhudhuria ibada. Sasa unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, tazama ni kilomita kadhaa kutoka hapa nilipo mpaka kanisa lilipo. Kwa hiyo ninachoka kutembea, na ndio maana Mungu, kuna siku ninashindwa kuhudhuria ibada kwa sababu ya mwendo mrefu. Sasa Mungu, ninakuja mbele zako. Ninaomba Mungu unijalie gari, hata nikipata tu kapaso tu kananitosha Mungu, kananitosha, ili tu niweze kuhudhuria ibada kikamilifu. Mungu atakupa. Uwe na hakika kabisa Mungu atakupa. Lakini sasa unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu, tazama baba, jirani yangu amenunua gari. Mungu, jirani yangu amenunua gari na ananilingishia kila siku akiwa anaingia kwake anapiga honi, mimi roho inaniuma. Mungu, na mimi nataka unijalie nipate gari ili na mimi niwe namlipikiza honi. Tazama jirani yangu huwa hanipi lifti, Mungu, na mimi nataka gari ili nimkomeshe. Unaomba maombi kwa ajili ya tamaa zako, unaomba maombi kwa ajili ya kushindana na mtu fulani, lakini sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapata gari na kanisani unaacha kwenda, unaanza kupiga misele. Unaanza kupiga misele. Lakini ulikuwa na maombi mazuri kabisa mbele za Mungu. Wewe na hakika kabisa hilo gari halitadumu. Kile ambacho umemshawishi Mungu akupe ili ufanyie kitu fulani, hakikisha kabisa kwamba umepewa gari kwa ajili ya kuendea kanisani, basi uwe unahudhuria ibada kikamilifu.
Kwa sababu ndio maombi yako alikuwa ameyapeleka vile mbele za Mungu. Na Mungu akakupa kwa sababu aliona umeomba vizuri. Umeomba neno jema kabisa ili uwe unahudhuria ibada, usikose ibada. Umeomba jambo jema na Mungu anakupa kwa sababu umeomba vizuri. Lakini ukiomba kwa sababu ya tamaa zako, kwa sababu ya kumlingishia mtu, kwa sababu ya kumlingishia ex wako kwamba tayari na mimi uliniacha lakini Mungu amenibariki, nina gari, nitakukomesha, nitaona. Tayari wewe ambao ulikuwa hunipi lift na mimi sasa hivi nina gari, uwe na hakika kabisa Mungu hatajibu hayo maombi yako ndugu yangu. Hatajibu maombi yako kwa sababu unaomba vibaya. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mvitumie kwa tamaa zenu. Unaoa mwanamke, unamwomba Mungu akupe mke. Kwa nini akupe mke? Una sababu za kumwomba Mungu akupe mke? Au unamwomba Mungu tu ili ukizi mahitaji yako ya mwili? Uwe na hakika kabisa kama unataka mke kwa ajili tu ya kukizi mahitaji yako ya mwili, Mungu hatakupa, kwa sababu utamtumia tu kwa sababu ya tamaa yako ya mwili. Utamtumia kwa sababu ya kukidhi matamanio yako ya mwili. Lakini ukiwa una hoja nzuri za kupeleka mbele za Mungu ili akupe mke, Mungu wewe una hakika kabisa hoja utakazozipeleka za msingi, Mungu atakupa mke mwema, kwa sababu mke na mume wote wanatoka kwa nani? Wote wanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo angalia ni maombi gani ambayo unayapeleka mbele za Mungu, yana hoja gani za msingi za kumshawishi Mungu ili aweze kujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaangalie kwenye Mambo ya Nyakati, wa 4 na ule sura ya 10. Tumwangalie mtu mmoja hapa anaitwa maombi ya Yabesi. Anasema kwamba kutoka kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 10, anasema kwanza tuanzie hapa mstari wa 9, anasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye hekima, heshima, jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Anasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, ungenilinda na uovu. Sio kama unamuelewa Yabesi. Ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Kumbuka ukisoma kwenye maandiko, mama yake alimpa jina la Yabesi alipomfungua likiwa lina maana kwamba ni huzuni. Sasa hatujui kwa nini mama yake Yabesi alimpa hili jina la huzuni mwanae likiwa lina maana ya huzuni. Yawezekana wakati ana mimba yake kuna mapito aliyokuwa anapitia yakawa yanampelekea yule mama kuwa katika hali ya huzuni, na ndio maana alipomzaa mtoto akamuita jina la Yabesi kwa maana ya huzuni. Lakini sasa Yabesi amekuwa mtu mzima. Yabesi ni mtu wa huzuni, Ni mtu wa huzuni. Sasa anaenda kutafuta uso wa Mungu, anatafuta kufanya mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba naye akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana anasema, yani kwa mfano Mungu yani kuna mfano Mungu anasema kwamba ni baba gani ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe? Akimuomba samaki atampa nyoka? Kwa hiyo Yabesi anapomlilia Mungu, Mungu anamjalia kuitanua himaya yake kama alivyoomba. Anamjalia naye kutembea naye katika, yani anamjalia na anamsaidia kutembea na Mungu wakati wote. Lakini kikubwa anachoomba Yabesi, hii laana iliyoambatana na jina lake imtoke. Kwa sababu jina lake ni kama limebeba laana. Amekuwa ni mtu wa huzuni kila siku, anamuomba Mungu. Lakini si hivyo tu, anataka pia na huzuni na uovu uondoke, ili uovu usiwe kwa huzuni yangu. Huyu Yabesi anataka kumlingana Mungu, lakini anataka kutembea katika njia za Mungu na awe mbali na uovu. Uovu usiambatane katika huzuni yake.
Yamkini kabisa una maisha ya dhiki, una maisha ya shida, una maisha ya huzuni kama Yabesi, lakini katikati ya huzuni yako kuna uovu unataka kuchipua katika huzuni yako. Kuna uovu unakufuatilia katikati ya shida yako. Sasa Mungu anataka kukuepusha na huo uovu. Atatanua hozi yako, lakini anaangalia ili aweze kukuepusha na ule uovu ambao umetokana na chanzo cha jina lako, umetokana na laana ya ile jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na hakika kabisa unamwomba Mungu nini? Nini kinakusukuma kwenda mbele za Mungu? Nini? Una maombi gani yenye hoja yanayokusukuma kwenda mbele za Mungu? Uwe na hakika ukiwa na hoja zenye nguvu, Mungu anakujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, tukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11 mpaka wa 19, nitasoma haraka ili upate picha. Anasema kwamba kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza na sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake, samahani, nitasoma mstari wa 11 tu na wa 10 nitarukia wa 19. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Sasa hebu niambie haya maombi ya Hana. Umeona maombi ya Hana? Sio kwamba Hana alikuwa haombi siku zote, alikuwa amenyamaza kimya mbele za Mungu. Hapana. Hana alikuwa anaomba siku zote mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliyemfunga Hana mtoto asipate mtoto. Na Hana alihangaika sana kuomba, aliomba sana mbele za Mungu ili apate mtoto, lakini Mungu hakuwahi kujibu maombi ya Hana. Hakuwahi kujibu maombi ya Hana mpaka alipokuja kubadilisha mtazamo, akaamua kwenda kwa Mungu akiwa na hoja madhubuti, hoja za kumshawishi Mungu. Kwa nini unaomba mtoto? Tena amechagua na jinsi, ninaomba mtoto wa kiume, ninaomba mtoto wa kiume. Tena anamwambia kwamba Mungu, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Kwa hiyo ukinipa Mungu mtoto mume, huyu mtoto nitamtoa kwako, atatumika mbele zako siku zote za maisha yake. Ndio tunakuja kumsoma mtu anayeitwa Samueli. Huyu mtoto alipatikana kwa hoja. Mtoto alipatikana kwa hoja. Mtoto Samueli alipatikana kwa hoja. Mama yake asingekuwa na hoja za kupeleka mbele za Mungu, uwe na hakika kabisa Hana tungekuwa tunamsoma kwenye Biblia, angekuwa hana mtoto mpaka anakufa. Labda kwanza hata asingewekwa kwenye Biblia kwa sababu alikuwa hana ushuhuda, tulikuwa hatuna cha kujifunza kwake. Lakini leo hii tunamsoma Hana, tunajifunza kwake kwa nini Mungu alifungua tumbo lake, kwa sababu aliona mwanangu amekuwa, mwanangu amebadilisha namna ya uombaji wake. Sasa hivi haombi maombi mabaya. Tumeona kule kwenye Yakobo hampati kwa sababu maomba vibaya. Sasa mwanangu sasa hivi amebadilisha mtazamo wa maombi. Sasa hivi mwanangu anaomba vizuri. Sasa hivi mwanangu anaomba vizuri. Amekuwa. Mungu anaangalia umekuwa umri au umekuwa tu mwili au umekuwa akili. Anagundua huyu mtu amekuwa kiakili. Sasa hivi anajua namna ya kumwendea Mungu. Kwa nini Mungu asikupe hicho unachokiomba? Kwa nini Mungu asiitimize haja ya moyo wako? Uwe na hakika kabisa kwamba kama utabadilisha mtizamo wako wa maombi, Mungu atajibu maombi yako. Utake usitake, Mungu atayajibu maombi yako.
Hapa anasema kwamba mstari wa 19, wakaondoka asubuhi na mapema baada ya maombi. Wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana akamkumbuka kivipi? Bwana alimkumbuka Hana kwa kumpatia mtoto. Mungu akafungua tumbo la Hana, ndipo tunapokuja kumwona mtoto Samueli ambaye amelelewa na kuhani Eli na akafanya vizuri zaidi mbele ya Bwana. Ndio tunajivunia Samueli. Na Hana hakuishia tu Samueli, Mungu akambariki watoto wengine, lakini ilikuwa ni pale tu alipotambua namna nzuri ya kumwendea Mungu kwa kuwa na hoja, kwa kuwa na hoja zilizokuwa zimekamilika, hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wewe unaomba maombi gani? Unaomba tu unataka mtoto, unalia mpaka kamasi zinakutoka. Mungu, tazama majirani zangu wanavyonisimanga kwa ajili ya watoto wao. Hata nikitaka kuwatuma hawataki niwatume watoto wao. Nisaidie na mimi nipate mtoto ili niwakomeshe. Wamezoea. Mungu hawezi kukupa mtoto kwa sababu unataka mtoto ili uwakomeshe majirani zako, ili uiambie jamii mimi sio mgumba. Mimi sio mgumba, mlizoea kuniita mgumba, sasa hivi mimi sio mgumba na mimi nina mtoto, mgumba amezaa. Mungu hujua kabisa hawezi kukupa huyo mtoto. Lakini ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu ukamwambia, Baba, mimi siombi huyu mtoto kwa ajili ya mapenzi yangu, lakini ninaomba kwa ajili yako wewe Mungu. Atatumika kwako, atakuwa mtoto wako huyu Bwana, atakuwa mtumishi wako, nitamlea katika mazingira mazuri ili baadaye aje kukutumikia. Uwe na hakika kabisa Mungu atakupa huyo mtoto, na uwe na hakika kabisa utimize agano la Mungu. Umlee yule mtoto katika mazingira ambayo baadaye atakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Uwe na hakika Mungu atakupa mtoto. Lakini ukitaka mtoto kwa sababu ya kuilingishia jamii, kuambia kwamba mgumba amezaa, Mungu hawezi kukupa mtoto kwa sababu unaomba vibaya. Hata kama haki ilikuwa kwako kweli, ujue kabisa huwezi ukapata haki kwa sababu tu huna hoja zenye nguvu. Je, unamwendea Mungu ukiwa na hoja au unaenda kwa Mungu ukiwa na huzuni, ukijua kabisa kwamba hii huzuni yangu nikienda najisikitisha bila hoja ndio Mungu atajibu maombi yangu? Baba, mama, kaka, dada, jisikitishe, lia sana, lia sana, kwa sababu Mungu anathamini machozi yenye hoja, hathamini machozi ya kutia huruma. Mungu hathamini machozi yako yasiyo na hoja, anathamini chozi lenye hoja, ndilo litajibiwa. Sasa lia kuanzia asubuhi mpaka jioni, machozi, macho ya vimbe, halafu hujajibiwa hata ombi moja, lakini ulikuwa unalia mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 21:6. Ngoja tuangalie kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 21:6. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amoz akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkunjufu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamujia kusema, rudi ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku tatu. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Haleluya, haleluya. Unaona, huyu mfalme Hezekia tayari hukumu ya kifo ilikuwa imeshatolewa. Hukumu ya kifo ilikuwa imetolewa. Alikuwa kabisa anatakiwa kufa. Mungu kamtuma nabii wake akamwambia, ametumwa nabii Isaya, nenda akamwambie huyu mfalme Hezekia atakufa, atengeneze mambo ya nyumba yake. Kama unaandika urithi, andika kabisa, kwa sababu utakufa.
Kumbe tunaweza tukakata rufaa mbele za Mungu tukiwa tu tuna hoja zenye nguvu. Unaweza ukaahirisha kifo. Unaweza ukaahirisha kifo ukiwa na hoja mbele za Mungu. Kwa nini unataka Mungu asikuchukue? Kwa nini? Una hoja gani za kumshawishi Mungu ili asikuchukue? Una hoja? Hezekia alikuwa na hoja. Hezekia alikuwa na hoja. Angalia Hezekia anamwambia Mungu, jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli. Aliishika kweli ya Mungu. Umenielewa? Na kwa moyo mkamilifu, alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Usingeweza kuona dosari katika uongozi wake, usingeweza kuona dosari katika utumishi wake, na kutenda yaliyo mema. Alikuwa ni mtenda mema, alikuwa ni mkamilifu, alikwenda katika kweli ya Mungu. Leo hii wewe unajivunia nini kwa Mungu? Mungu anajivunia nini wewe? Mungu anaweza kusema kabisa, mwanangu fulani najivunia yeye kwa sababu ya 1, 2, 3, 4. Akikuangalia hana hata moja la kujivunia. Umeandikiwa hukumu ya kifo. Shetani ameandika hukumu ya kifo. Unakataje rufaa ya kufa? Hezekia alikata rufaa. Hezekia alikata rufaa. Na hii oda ya kufa ilikuwa inatoka kwa Mungu mwenyewe, lakini bado alikata rufaa kwa sababu alikuwa na hoja za kupinga ile rufaa. Na Mungu alimsikiliza. Akaongeza miaka 15 mingine. Yesu anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu alikuwa anajua yale mateso anayokwenda kupambana nayo. Lakini Yesu hakuomba, hakuwa na hoja. Yesu alikuwa hana hoja ya kupinga kile kifo msalabani, kwa sababu jukumu kubwa lililokuwa mbele yake ni kuokoa ulimwengu. Hivi angeenda na hoja gani ambayo ingemsababisha Mungu amwambie okay, nina cancel kifo chako, alafu sisi tungekuwa wapi mimi na wewe leo? Hakuwa na hoja. Jukumu lililokuwa mbele yake lilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hakuwa na hoja ya kupinga. Ndio maana aliachiliwa tu aende akafe msalabani. Mungu alikuwa anaweza kabisa kuepusha kifo chake asipitie yale mateso, lakini hakuwa na hoja madhubuti ya kumfanya Mungu aahirishe Yesu asife msalabani. Kumbuka jukumu lilikuwa ni kubwa mno la kuukomboa ulimwengu wote, wote, ulimwengu wote. Lilikuwa liko mikononi mwake. Ilikuwa ni lazima tu apitie. Ilikuwa ni lazima apitie, na hakuwa na hoja ya msingi. Yeye alichokisema tu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako afanyike, bali mapenzi yako yatimie. Hakuwa na hoja pale. Lakini Hezekia alienda kwa Mungu akiwa na hoja. Ndio maana Mungu anamuongezea miaka, kwa sababu ameona huyu mtu ni kweli anastahili. Kweli anastahili. Amekwenda katika kweli. Huyu mtu ni mkamilifu, amefanya mema machoni pa Mungu. Wewe una hoja gani ya kumshawishi Mungu ili ajibu maombi yako? Una hoja gani ya kumshawishi Mungu ili aweze kujibu maombi yako? Hoja unayo? Huna hoja, lakini wewe unajitetea kwa kulia. Unajitetea kwa kulia. Sasa kulia hakukusaidii kitu. Kulia hakukusaidii kitu mbele ya Mungu. Hapa tunamwangalia nani? Tunamwangalia Yakobo. Hem, tusome kwenye Yakobo kwenye Mwanzo 28, 20, 22. Anasema kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Umenielewa? Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba yangu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Oh, Mungu wangu, my Father, my Father. Kwa nini Mungu asijibu maombi kama haya? Kwa nini Mungu asijibu ombi la Yakobo? Ukisoma kwa Yakobo, wakati huo anatoka kwao anakwenda kule kwa Labani mjomba wake, anafika njiani anaamua kuweka nadhiri mbele za Mungu. Anaamua kuweka nadhiri mbele za Mungu. Ukinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, usiniue nikiwa ugenini. Nilinde miaka yote nitakayokaa huko ugenini, na ukanirudisha salama nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Sio kwamba zamani Bwana hakuwa Mungu wake.
Alikuwa Mungu wake, lakini anamaanisha nitafanya vizuri zaidi kabla ya pale sijaweka agano na wewe. Sijaweka agano na wewe. Nitafanya vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi na la kujifunza hapa, anasema na katika kila utakalonipa, kila kitakachoingia mkononi mwangu ambacho ni baraka kutoka kwako, hakika hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hivi kwa nini Mungu asikubariki? Kwa nini Mungu asikubariki kwa maombi haya ya Yakobo? Umemwashua Mungu kwamba chochote kitakachoingia katika mkono wangu, chochote utakachonipa nikimiliki, nitakutolea fungu la 10. Kwa nini Mungu asikubariki? Ndio tunakuja kuona baraka zilizoambatana na Yakobo. Akazidishwa, akaongezwa. Labani mwenyewe mjomba wake aligundua kabisa hii ni neema ya Mungu inayotembea ndani ya huyu mtu. Kwa sababu Labani amefika pale Yakobo. Labani hakuwa na utajiri aliokuwa nao. Ukisoma kwenye maandiko, utajiri wa Labani umekuja kuongezeka kwa sababu mtu wa Mungu aliyeweka nadhiri, aliyeweka agano mbele za Mungu amefika pale. Amefika pale. Mtu aliyeweka agano mbele za Mungu, aliyeweka nadhiri, amefika pale. Uwe na hakika kabisa Mungu atamuongeza. Mungu alimuongeza na kumzidisha. Mungu alimuongeza na kumzidisha Yakobo. Akarudi, ameenda akiwa hana mali, akarudi na mali nyingi. Akarudi na mali nyingi. Kwa nini alirudi na mali nyingi? Ni kwa sababu ya ile nadhiri aliyoiweka. Na tayari alikuwa ameshamwambia Mungu, nitafanya nini? Nitakupa sehemu ya 10. Na ndicho alichokifanya Yakobo. Unamshawishi nini leo hii Mungu akubariki wewe? Utakwenda hata kusoma kwenye maandiko, sitasoma hapa. Matendo ya Mitume 9:36-43. Tunasoma kwa habari za Dorcas. Dorcas alikuwa ni mtu mwenye matendo mema, aliwasaidia watu. Lakini Dorcas akaja akafa. Kwa nini Mungu aliamua kumfufua Dorcas tena? Ni kwa sababu ya point, ni kwa sababu ya hoja ambazo wanawake wale walimwendea Mungu wakalia. Walienda kwa mtumishi wa Mungu wakalia, wakamwambia hapana, hapana, tamka neno Dorcas afufuke. Alikuwa na 1 2 3 4 5, wanamuonesha kanzu ambazo Dorcas alikuwa anawashonea. Leo hii wewe unaenda na hoja gani mbele za Mungu? Una nini ambacho Mungu unataka akufufue? Huna. Hakuna mtu anayejivunia kuwa na wewe, kwa sababu umejaa matendo machafu, umejaa matendo mabaya tu mpaka jamii mnaona kabisa. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu ametenda. Tunasema Mungu tunamuinua na kumtukuza yeye. Sante Muumba mbingu na dunia. Mungu, endelea kusimama na watoto wako hawa ambao nimewasogeza mbele zako. Katika jina la Yesu ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo. Mpaka hapo nina imani kabisa kabisa utakuwa kuanzia sasa, baada ya kusikiliza neno hili au somo hili, utaanza sasa kwenda mbele za Mungu ukiwa na hoja madhubuti kabisa za kumshawishi Mungu ayajibu maombi yako. Amina, na Mungu akubariki sana. Amen.